Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi imetaifisha au imetoa amri ya kutaifisha shilingi za Kitanzania bilioni 16.7, yani bilioni 16 milioni 720 na ushee kadhaa kutokana na watu kujihusisha kwenye tunaita pyramid scheme, upatu. Kuna kampuni moja ilikuja ikaanzishwa hapa nchini inaitwa IMS Marketing Tanzania, ambayo yenyewe ilikuwa inafanya upatu, lakini ilipokuja hapa kujisajili kwake kuonyesha kwamba inafanya kazi ya kukusanya fedha kutoka kwa wananchi kwa njia ya upatu. Malengo yake ilikuja hapa ikiwa inaonyesha kwamba inafanya kazi za marketing, yani shughuli za masoko, lakini kiuhalisia ilichokuwa inafanya ni shughuli za upatu, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa inaitwa IMS International Marketing na ina kampuni tanzu ambayo inaitwa OneCoin. Wote hao wamekuwa wanafanya shughuli za upatu kupitia kitu kinachoitwa cryptocurrency ambayo ni jamii kama ya Bitcoin, fedha ambazo huwezi ukaziona kuna nini moja kwa moja hivi. Sasa watu walikuwa wanaalikwa kwenda kuchangia, unatoa fedha huko unaingiza huko kwenye akaunti hiyo kwa madai kwamba baadaye utakuja kupata riba kubwa. Umetoa lesi milioni 10, baada ya muda kwamba utapewa milioni 30. Sasa watu wanavutika kwa haraka haraka kutaka faida isiyokuwa na maana, wakaenda kuwekeza fedha zao huko. Ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi sehemu mbalimbali za dunia, ilifanya kazi Uingereza ikafungiwa, Marekani ikafungiwa, na waliokuwa wahusika wakuu mmoja wapo ni Mwingereza na mwingine ni Mjerumani. Walipokuja hapa wameshakusanya hizo fedha, nyingine tayari walikuwa wameshazitoa kupeleka Singapore ambako na kwenye kuna kampuni yao tanzu, na kampuni nyingine iko Dubai ambako Singapore na kwenyewe walishafunga, Dubai wakawa wanaendelea. Nashukuru jeshi la polisi kwa jitihada walizofanya kwenda kubaini hicho kilichokuwa kinaendelea, lakini na wananchi waliotoa taarifa jeshi la polisi, kwa sababu wasingetoa taarifa hizo polisi wasingejua. Nashukuru polisi aliyefanya upelelezi, walifanya kitaaluma zaidi kuchunguza mpaka kujua kilicho nyuma yake, na wakaleta ofisini kwangu na mawakili wa serikali walioshughulikia swala hili kutengeneza, kulisoma. Si rahisi kiasi hicho ambacho watu wanaweza wakafikiria kwamba ilikuwa ni rahisi ya kufika tena kuchukua. Ni swala ambalo tumeanza nalo tangia mwaka 2018. Nashukuru leo hii mahakama imetoa uamuzi. Nashukuru mahakama kwa kuona uhalisia wa swala hili, kwa sababu taratibu zote zimefuatwa zaidi ya miezi 6 tunashughulika nalo. Summons zimetolewa kwa muda mrefu, wale waliokuwa wanacheza huo upatu hawaonekani. Hatuwezi kukaa na fedha hizo ambazo ni za upatu, watu hawapo, halafu zinaendelea kukaa ndani ya benki. Bahati mbaya ni kwamba hizo fedha zina madhara yake makubwa ambayo kiuchumi na kijamii, kwa sababu watu watapenda vitu vya rahisi rahisi, wanashindwa kufanya kazi halali za kuwaletea manufaa yao. Matokeo yake watapenda kuwa wazembe tu. Niwaombe Watanzania wenzangu wajihusishe na vitu halali, wasipende vitu vya rahisi rahisi. Matokeo yake wale wote ambao walikuwa wamewekeza humo tayari sasa fedha hizo hawatazipata. Na leo hii kwa sababu mahakama imetoa uamuzi huo, amri ya mahakama leo hii inaipeleka benki kusudi benki ihakikishe kwamba fedha hizo zinarudi serikalini. Moja tu, upatu ni kosa la jinai. Kwa yeyote ambaye anashughulika kwenye kutenda kosa la jinai anatakiwa kuadhibiwa. Kwa hiyo mwananchi yeyote ambaye amecheza upatu, huwezi kuniambia kwamba nilikuwa sijui sheria. Kutojua sheria sio kigezo cha kutokushtakiwa. Hizo fedha hawezi kupata. Atakaye kutaka kuja kudai aje ni mshtaki, kwa sababu ndo ushahidi mojawapo kwamba naye ameshiriki katika kutenda kosa la jinai. Asingefanya hivyo hawa asingekuja kuleta mchezo huo wa upatu.